Kwa jina anaitwa Hussein Shamdas, natokea wakala wa nishati vijijini REA. REA iko katika maonesho ya kimataifa ya madini mjini Geita. Sisi kama wakala wa nishati vijijini tunashughulika na nishati safi ya kupikia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka ruzuku. Ukiwa Geita mjini unaupata mtungi kwa shilingi 60,000, lakini ukifika hapa katika maonesho serikali imeshachangia. Kwa hiyo utaununua mtungi ambao mtaani unaununua kwa 60,000, hapa utaununua kwa shilingi 17,500. Nini unachotakiwa kufanya? Unatakiwa uje na kadi ya NIDA na shilingi 17,500. Nimejaribu kuwauliza wananchi wa hapa Geita, wanasema jogoo mmoja anauzwa kwa shilingi 18,000. Kwa hiyo ukiuza jogoo moja unapata mtungi na unarudishiwa chenji ya shilingi 500. Kwa hiyo karibu sana wananchi. Mama anasema anataka kumtua mwananchi kuni kichwani, na wakala wa nishati unafuata hiyo kauli ya mama ya kuhakikisha kwamba mwananchi anashushwa kuni kichwani. Njoo upate nishati safi ya kupikia hapa. Tuna majiko janja, tuna mkaa mbadala, tuna majiko banifu, zote ni teknolojia sahihi kama zinavyoendana na kauli mbiu ya maonesho haya kwamba nishati safi katika sekta ya madini. Karibuni sana na asanteni sana. Umuhimu wa kutumia nishati safi ya kupikia uko kwa namna mbili. Kwanza, unapunguza uharibifu wa mazingira. Pili, kiafya. Nishati chafu imeleta madhara makubwa sana katika sehemu ya upumuaji. Wananchi wengi wamekufa, na hizo ni tafiti zimefanywa duniani kote pamoja na hapa nchini kwetu kuonyesha kwamba kutumia nishati chafu unapata madhara ya kiafya, lakini unapotumia nishati safi unakuwa na afya bora na hutoumia, na vile vile unapika kwa raha, hupati moshi unaokuumiza macho, unakohoa ovyo, wala uchafui mazingira, unapika vizuri na kwa bei nafuu zaidi.
Kwa majina anaitwa Magdalena Zengwe, wengi wananifahamu kwa jina la umaarufu kama MC Chuma. Kwa kweli leo wamejipanga vizuri. Leo wamejipanga, wanakuambia wako na majiko ya ubunifu, lakini pia kuna majiko ya mkaa, baada ya mkaa, lakini ya njia mbadala yapo hapa, lakini pia tuna majiko ya kupikia ya gesi. Hii imetusaidia na imeturahisishia wanawake kwenye mambo ya mapishi. Baada ya kupika kwa kutumia kuni, kupuliza, kuumia na moshi, lakini sasa leo wametuletea vitu vizuri ambavyo vimeleta mafanikio fulani kwetu sisi wanawake. Kama mnavyoona, naona wananchi na wakazi mbalimbali wa maeneo ya Geita wamefurahia maeneo ya REA kwenye banda la REA kwa sababu wamenufaika na vitu vingi. Wamepata gesi ambayo walikuwa wanaipata mtaani kwa shilingi 60,000. Wamekuja hapa kwenye banda la REA wamelipata kwa shilingi 17,500 ya Kitanzania. Kwa hiyo imeokoa kutoka 50,000 60 mpaka 17,500. Imesaidia kiasi fulani. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anatumia mwongozo wa matumizi ya nishati safi, sababu mwongozo wa matumizi nishati safi ni kitu muhimu sana kwetu sisi wakina mama. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba wakazi wa maeneo ya Geita na viunga vyake wasogee kwenye hili banda la REA, waje wajifunze mambo mengi, pia waje watambue vitu vingi ambavyo REA watakwenda kuwaelezea. Lakini kubwa zaidi na kubwa kuliko, wasogee waweze kupata gesi kwa bei rahisi na nafuu ili mambo yaende kuwa vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha sana wakazi wa maeneo ya Geita na sehemu mbalimbali waje humu, kwa sababu tuko Geita, tuko kwenye maonesho haya, wafike waweze kujipatia vitu vizuri na kujionea. Mimi nasisitiza wakazi wa maeneo ya Geita, sogeni kwa wingi, mje mchukue vitu, mje mjifunze vitu vingi kupitia hapa maeneo ya REA. Karibuni sana, tunawapenda.
Majina yangu naitwa Steven Efraimu Kitaragaja. Hili banda nimejisikia amani sana, tena nimepata furaha sana katika maisha yangu. Nilikuja hapa jana kufuatilia kwamba nini kinaendelea. Nilivyofika hapa nikamkuta mtu wa huduma akaniambia hapa tuna utaratibu wa punguzo ruzuku ya serikali upande wa manji, majiko ya gesi, haya mitungi midogo. Na sasa hivi nimefurahi, nimefanikiwa kupata mitungi mmoja wa gesi na mmoja ni wa jirani yangu. Nimechukua mitungi miwili kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwangu. Waje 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 kwenye banda hili ili waje wajionee yaliyopo hapa. Ni makuu ambao watafurahia nayo. Mimi binafsi nilikuwa sijawahi kufika hapa, Lakini nimefurahi sana kufika maeneo haya na kupata hii huduma. Naomba wajitokeze kwa wingi, wakazi wa Kasamwa, Geita na viunga vingine, waje waone utaratibu ulioko hapa ni mzuri sana.